Ndugu wahitimu, napenda kuwaasa kwamba hatua mliofikia iwe ni chachu ya kujiimarisha zaidi kitaaluma ili kuweza kushindana katika soko la ajira. Hakikisheni mnafanya kazi kwa bidii, uadilifu, ubunifu, umakini, weledi na kujiepusha na uzembe, huku mkifanya kazi kwa kuzingatia sheria, sera, taratibu na kanuni. Kadhalika, jiepusheni na vishawishi na vitendo vya rushwa, ubadhirifu na vitendo vingine visivyo halali, kwa kuwa vina madhara makubwa kwa maisha ya mtu mmoja mmoja, maisha yenu, lakini pia familia zenu, jamii ambayo mpo mnaishi ama mnaenda kuishi, lakini pia kwenye uchumi wa taifa letu. Ni vyema kila wakati mkumbuke kuwa rushwa ni adui wa haki na maendeleo ya taifa letu. Katika safari yako utakutana na changamoto nyingi, utakwamishwa sana, utakuwa disappointed, utakuwa challenged, utaambiwa kile ulichosoma hakifai katika mazingira haya ambayo tunafanya kazi. Changamoto hizo zote zinakuhitaji wewe uweze kukonka, uweze kukabiliana nazo ili hatimaye uweze kupenya, ufanikiwe baada ya miaka miwili, baada ya miaka mitano, na wewe uwe sehemu ya mchango kwenye ukuaji wa uchumi huu. Hatimaye chuo chetu cha TIA kiseme kwamba yes, tulipata mtu alipita mahala hapa, naye ni sehemu, ni enka ya uchumi wetu. Kwa hiyo katika kuendea mtaani, tunatamani kuona kwamba wakati unatembea na bahasha, fikiria pia uwe na wazo lako, na wazo lako linaanza dogo kabisa, na hakika usilidharau wazo lako, uweze kulitumia wazo hilo ufanikiwe binafsi, kwa sababu ya changamoto kubwa ambayo tunaiona sasa hivi kwenye upande wa kupatikana kwa ajira.
Ninayo furaha siku ya leo kama alivyosema mtendaji mkuu kuona TIA iliyoanza kama Dar es Salaam School of Accountancy imetimiza miaka 50, yaani nusu karne. Hivyo ni taasisi kongwe na bado inaendeleza ukongwe na kutoa huduma za kitaaluma kutimiza majukumu yake yaliyoianzishia. Kuwepo kwa mahafali ya leo, uwepo wa wahitimu wa fani mbalimbali ni ushahidi wa matokeo ya utekelezaji wa malengo ya Taasisi ya Uhasibu Tanzania na mahafali yaliyofanyika katika kampasi zake zote kama alivyoeleza mtendaji mkuu. Wahitimu wamekuwa mkiongezeka. Kwa mfano, mwaka 2016-17 wahitimu walikuwa 7691, lakini leo ni 13,372, ikiwa ni ongezeko la asilimia 73. Na pia udahili umekuwa umeongezeka, umefikia leo kuna udahili wa wanafunzi 26,286 mwaka 23-24 kulinganisha na 14,798 wa mwaka 2016, ikiwa ni ongezeko la asilimia 77.6. Huu ni ushahidi kwamba TIA imekuwa ikikua kwa kasi kubwa sana, ikijikita kutopoteza ubora wa wahitimu wake kwenye soko la ajira kwenye sekta zote za umma na binafsi, na kuendeleza ufanisi na ubora. Na kwa nia kuu ya baadaye, TIA tunaona kwamba itakuwa Harvard ya Tanzania.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako ni wahitimu wa TIA Campus ya Dar es Salaam mwaka wa masomo 2022-2023. Idadi ya wahitimu wote waliopo na wasiokuwepo katika mahafali haya ni 7252, wakiwemo wanawake 3974 sawa na asilimia 54.7 na wanaume 3297 sawa na asilimia 45.5. Kati yao utawatunukia cheti cha awali, cheti, shahada, stashahada, shahada, stashahada ya uzamili na shahada za uzamili kwenye fani za uhasibu, ununuzi na ugavi, masoko, Na uhusiano wa umma, uhusiano wa umma na fedha, rasilimali watu, usimamizi wa fedha na usimamizi wa miradi.